Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Naona hapa Tanasha bwana ameingizwa kwenye midomo ya mamba ya TEAM ZARI kwa sababu ya watu wake, watu wa Tanasha
TEAM ZARI. Watu wake ambao wanajitokeza kumponda Zari wakati hawa watu bana ni jeshi kubwa, wanajiita jeshi kubwa, wao ni wengi, ikabidi Tanasha wamweke ndani.
wakamweka Tanasha
Tanasha mdada wa watu ambaye na yeye na Hamisa.
kwa sivyo anapigiliwa Tanasha na Hamisa.
Kwa Tanasha si Hamisa, afu kibaya zaidi sasa unajikuta Hamisa na Tanasha wameungana. Sasa lazima ujumuishwe wote. Ila useme ndo hivyo, wenyewe wahusika hawajibizani.
Wahusika wajibizani.
Lakini saa hizi timu ndo zitakuja ziwaponze.
Huyu hapa anasema kwamba wakati Wasafi na timu Nandy wanakesha wakipigia kura watu wao, watajua kutofautisha kazi na umbea, maana wao walikalia umbea wakasahau kupiga kura. Shame on them.
Kwamba wakati kina Nandy wana timu yake wako busy piga kura nini huku, unajua timu Nandy sio wa mbea mbea. Wenyewe unajua Nandy ni mtu ambaye hana mabifu mabifu na wasanii wale wakubwa wakubwa tuseme wa kwanza kuchambwa zaidi ya kina tunaona kina Gigy Money au kina nani, lakini ndio hivyo kwamba upande wa pili wenyewe walikalia kufuatilia Zari kafika Bongo.
Yeah.
Mwisho wa siku ndo yakatokea kutokea, lakini sio yeye tu aliyefeli, ni wengi sana.
Yeah, huyu hapa anasema kwamba not only voting, sio kuvoti tu, sio kupiga kura tu, but talent. Paji pia tuongelee.
Kipaji ndo kinaangaliwa.
Anasema kwamba there is real talent and sexy transplant talent. Sexy transplant talent.
Talent.
Kwa maana yake ana maana gani huyo? Kwamba huyu kipaji chake ni kimetokea kwenye sex.
Kuna mtu ambaye ni kipaji chake halisi na mwingine kipaji chake yani kimetoka kwenye mapenzi, yani kama vile kimepandwa, wamekibadi, yani wametoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Baada ya kudate na Diamond kimeibukia kwenye mapenzi. Kimetokea kwenye sex. Kimetokea kwenye mahusiano.
Huyo sio maneno yetu jamani, ni shabiki moja kaandika hivyo.
Anajiita Jem Jem. Huyu mwingine anasema kwamba huyu nimemuelewa kwenye gere tu, kwengine kote anisamehe. Kwa sababu kwamba which East Africa, labda kwao huko nyumbani Kenya. Eti msanii sasa unajua alikuwa anawania best female East Africa.
Alikuwa kwenye East Africa.
Sasa wanasema kwamba which East Africa?
Wanauliza East Africa gani?
Which East Africa? Umeingia sasa kwamba haki niliona nimecheka, maana si kwa ile promo walioifanya.
Team Tanasha.
Kwamba haki mimi niliona Tanasha kashindwa nikacheka kweli kweli, maana si kwa ile promo walioifanya. Voti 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 voti, kumbe no one was voting. Anasema huyu ndio maana anatafuta kiki kwa Watanzania na ameona mambo hayaendi, ndio maana akarudi kumfollow baba kwenye akaunti ya mtoto, wakati alijifanya na msimamo na hana shida, akacheka. Subirini tu mtamuona na yeye anatinga Dar es Salaam kuko parenti. Anasema kwamba huko ndio anaweza pata kiki. Mimi nimeishi na Wakenya nawajua vizuri, nawajua vizuri sana. Ukiona Mkenya anajipendekeza kwako, basi ujue kuna jambo analitaka toka kwako na atataka kufanya ili akupate, kwamba anataka kufanya ili akupite, akizani kwamba amekazana woman supporting, ila sijawahi hata kuona akiposti kwa peji yake mwanamuziki wa kike wa huko kwao, hata kina Vera Sidika, wakina Huda the Boss Chiki, zile comment kipindi akiwa anadai hakuna tena. Kama Tanasha hajawahi kuposti
Unaona? Msanii yoyote wa kike
lakini ana kauli mbiu ya woman supporting.
ya woman support, Kwamba zile comment za wasanii wenzake za kipindi kuna Mondi, kuna maana kuna watu walikuwa na comment.
Kina Vera Sidika, kina Huda the Boss Chick na comment hapa.
Wana comment si Tanasha ni hazipo.
Safi nini? Lakini sasa hivi
Kwamba hawajawahi kuona.
Anamsupport msanii yote wa kike.
Na anasema sasa hivi kike amebakiza tu kwenye co-parent.
Kwa maana na soon Tanzania.
atakuja Watu wana mambo.
Watu wana mambo jamani. Kwamba yeye anawajua wa Kenya.
Jamani.
Ni Mkenya ukimwona anakusogelea karibu, ujue anataka kitu fulani na anataka akuzidi.
Huyu hapa anasema kwamba Zuchu kwa Zuchu wamejaa Wakenya kibao, wanakwambia tumemsupport Zuchu mwanzo, kwamba tumemsupport Zuchu mwanzo mwisho. Wanasema si tunapiga mziki mzuri, sio uzalendo. Anasema kwamba sisi tunapigia, okay, anasema kwamba sisi tunapigia mziki mzuri, sio uzalendo. Wanasema wasanii Kenya wanadharau. Anasema kwamba hawa show love kwa mafans.
Okay, kwa maana yake huyo ni Mkenya huyo.
Huyu Ni Mbongo, lakini anasema kwamba kule kwa Zuchu Wamejaa Wakenya, anasema wenyewe wanapigia mziki mzuri, Sio uzalendo.
Okay, ni Tanzania. wamejaa Wakenya. sio uzalendo. Kwamba mimi ni Mkenya nimpigie Mkenya mwenzangu. Watu ni hatari sana.
Tembea kwenye page ya Zuchu kuona Wakenya wamo wengi.
Watakuwa watu wanapita wanaangalia hii comment ya Mkenya, hii Mkenya anaandika Wakenya kama 10.
Sasa kwamba umeona kwamba umeona wewe anasema kwamba Mkenya mwenzangu ila spendi pretenders. Au kwamba umeona Mkenya mwenzangu ila spendi pretenders. Na okay, huyu jamaa aliyesema kwamba kwa Zuchu wamejaa wa Kenya inaonekana ni Mkenya pia.
Atakuwa ni Mkenya.
Kwa sababu hapa amemwambia kwamba umeona Mkenya mwenzangu. Yaani mimi ila spendi pretenders, kwamba wana pretend wanakupenda lakini
kumbe ma haters.
Kumbe ni hater. Kwa sababu kwamba kumbe mie kinachoniboa zaidi ni kujiona matawi na kudharau wa Tanzania. Unakumbuka kipindi Mama Yai akiwa na kaka walikuwa kila mara kucomment only Kenya na kusema wanaakili hawawezi beba kwamba wanaakili hawawezi beba mimba hovyo, bila kujua Mama Kayai alikuwa tayari ana mimba ya miezi 7. Mama Kayai ni nani?
Ndo Tanasha ndugu yangu.
Ndio siku hizo namuita hivyo.
Mama Kayai. Majina mengi yanaibuka. Tununu, Mama Kayai. Zile imetoka wapi? Mama Kayai hizi ndo au Mama Kiingereza. Sijajua nini wana maana gani. Hatari sana.
Huyu hapa sasa kwamba she only makes noise. Something big is coming but it's all crap.
Anakuwa tu anawaambia kuna kitu kikubwa kinakuja.
kwamba something big Mwingine sasa kwamba anavyotoaga nyimbo kwa mbwembwe ndio maana anashoboka zaidi Tanzania apate support. Anasema kwamba lakini alivyojiunga wanataka muungano wa kuchamba, mbona hawajasapotiana? Kwamba walivyojiunga kwamba walitafuta tu muungano wa kuchamba lakini sio kusapotiana.
Kwa maana yake Hamisa anaambiwa
Unajua jamani, hapa ni TEAM ZARI.
TEAM ZARI wengi.
Hapa ni TEAM ZARI tu. Kwa hiyo msishangae mbona za Tanasha hamna hata name support. Kwa sababu kwamba hawa jamaa MB zao zilikuwa zikimalizika, wanazimalizia Mbezi na Madare tu.
Lakini sio kwenda kuvoti.
Ile sio kwenda kuvoti.
Jamani, nikiwa star ni kazi sana. Kwa maana yake, lakini ni vizuri kwa sababu unaongelewa ndo unazidi kukua hivyo. Na hata kama unaongelewa in negative way basi wewe shukuru tu. Kwa sababu wale feli ni wengi, lakini Tanasha ndo kaonekana. TEAM ZARI inabidi wamchambue tu mmoja pap. Tanasha tumweke kwenye kikaangio. Wakaza umeweka kwenye kikaango basi anaanza kucheza naye.
Umegasa kwamba yani umesema ukweli, timu yake walikuwa busy na Zari wakasahau kuvote. Zari is destruction in East Africa. Anasema kwamba yani watu walisahau kila kitu just for Zari. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.